Jamani, mpigieni makofi babangu. Wangapi wanataka mvua isubiri tumalize maombi? Vyote vyake na sisi ni wake, kwa hiyo yeye atatusimamia. Niomba tu asimame kwa sababu ametupa tafasiri nzuri ya mwanadamu katika amani tunaopaswa kuilinda. Lakini kwa kazi yake njema aliyoifanya, niombe kwa taarifa viongozi wangu, hasa viongozi wangu wa imani ya Kiislamu, ya kwamba shehe wetu wa mkoa alipata nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wakati huo mimi sio mkuu wa mkoa, na akamuomba kipande cha ardhi katika eneo hili kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa msikiti na kutoa huduma nzuri ya imani kwetu sisi waumini. Nilipokuja, shehe wetu wa mkoa aliniambia kuna jambo limekwama, maelekezo yalitoka lakini watekelezaji hawajafanya kazi. Sasa leo tumefika hapa na mimi sikuwepo takriban karibia siku 4. Nikamwambia Mungu akitujalia mwakani tukiwepo tutaenda kwenye uwanja wetu katika siku kama ya leo ya tarehe 9 Disemba. Lakini tumia hadhara hii kumwambia shehe wangu wa mkoa na waumini wote wa Kiislamu katika mkoa wa Arusha ya kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia kila alichoahidi kwa shehe wa mkoa kitatimia.
Takbir!
Kwa hiyo asiwepo mtu akawapa hofu. Taratibu zinaendelea na tayari nimeshamuona waziri wetu wa ardhi, na waziri wa ardhi wanakamilisha mchakato na timu yake, na utakapokamilika tutakuja kukukabidhi hati,
Takbir!
kwa kuwa maelekezo ya rais wetu ni amri, ni sheria. Kwa asiwepo mtu akasema labda shehe wa mkoa hafuatilii, shehe wa mkoa ameshakuwa baba yake na Makonda, kwa hiyo amesahau hata eneo tuliokuwa tumeahidiwa. Kila anaponiona ananikumbusha. Na hata mara mwisho tulipokutana na viongozi na wananchi kutoka katika maeneo mbalimbali ya Ngorongoro, shehe wa mkoa aliniambia lile jambo letu vipi? Nikamwambia baba, liko jikoni, mpishi ni waziri wetu wa ardhi, litakamilika na atakuja na majibu. Naomba tuwe na imani na utulivu. Tungetamani muwe na nyaraka kama tulivyofanya kwa ndugu zetu wa Roman Catholic. Walipata nyaraka yao, tukawaonyesha na mpaka unaishia hapa, na kuanzia pale sasa hakuna mtu akukanyaga kwenye hilo eneo. Kwa na sisi kwa upande huu wa hapa msikiti wetu mkuu tungetamani mpate nyaraka mkononi. Mkiwa na nyaraka mkononi inakuwa ni heshima bora inaweza kuwapa amani, asitokee hata mtu mwingine kula akaja akabadilisha na kufanya tofauti. Kwa hiyo shehe wangu wa mkoa nakushukuru na nikutie moyo ya kwamba kila ulichokiomba kwa Mheshimiwa Rais amesema kitatimia. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Gari niliomba umeshatoa. Gari niliomba nimeshatoa.
Tayari.
Gari imetoa, nimeshatoa.
Na gari tayari. Kwa hiyo shehe wa mkoa ananikumbusha na gari tayari. Bwana Yesu asifiwe. Takbir! Takbir! Hapa leo ni maombi. Na wachungaji na maaskofu wanajua, mashehe na maimamu wanajua, watu kwenye maombi ni wavivu mno. Yaani wakisikia maombi wanaanza kutafuta njia za kwenda. Lakini wanatafuta njia za kwenda kwa sababu wana afya. Wanatafuta njia za kwenda kwa sababu chakula wanacho. Wanatafuta njia ya kwenda kwa sababu ajira wanayo. Siku vikikatika vyote utaona bidii ya maombi inavyofanya nini? Sisi wana Arusha tumekataa kusubiri mambo yaharibike ndio tumuite Mungu. Tumeamua kumuita Mungu wakati mambo yetu ni mazuri, ili Mungu wetu aendeleze uzuri wa yale aliyokusudia katika maisha yetu. Baada ya kusema hayo, nataka kuwa MC tuwai. Naomba ndugu zangu wa Roman Catholic, kwaya yetu ile, wapande jukwani. Wakati wanapanda jukwani leo tunao mitume, tunao manabii, tunao maimamu. Ndugu yangu hapa nimeshamwambia ameshajiandaa vizuri. Tunaye nabii mkuu wetu hapa, baba yetu Joe Devi. Tunaye na baba yetu kiongozi wa Lingwanani. Kwa hiyo hapa tumejipanga vizuri. Ni maombi, dua, nyimbo. Maombi, dua, nyimbo. Mpaka kitu kizaliwe ndani ya moyo wako, si ndio? Lakini naomba kutumia fursa hii kuwashukuru sana watu wote ambao tumeomba njiani wakati tunatembea. Imekuwa ni siku ya baraka, jipigeni makofi jamani. Lakini naomba kutumia fursa hii kuwashukuru sana wale wote ambao mmetangaza umuhimu wa maombi wa tarehe 9. Nimeona wakina mama wanaouza mchicha, nimeona watu wanaoendesha pikipiki, nimeona mafundi, nimeona mpaka kwenye pool table. Kwa kweli imekuwa siku ya baraka. Lakini zaidi niwashukuru sana waandishi wa habari. Kumbe tulivyokuwa njiani tulikuwa tuko live, na mpaka hapa tulipo tuko live kwenye mitandao yote na vyombo vyote vya Tanzania nzima. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hata walioko nyumbani ambao hawakuja kwenye maombi tumewapelekea maombi nyumbani kwao. Baada ya kusema hayo, ninaomba kwaya yetu ijipange vizuri. Baada ya kwaya, mtumishi wa Mungu, katibu unafuata. Hapa ni bandika bandua, hamna hotuba za siasa, hamna kilipanda kikashuka. Kwa nani asiyejua Rais Samia amefanya maendeleo? Eti kuna mtu anataka kuambiwa kwamba amejenga shule? Kuna mtu anataka kuambiwa kwamba uhuru wetu tuliutafuta ili tuwe na amani? Kuna mtu anahitaji hayo? Au si tunajua? Tumewaacha watumishi wa Mungu nyuma. Ndio maana tunajikwaa sana tunapotembea huko mbele ya safari ya maisha yetu. Na leo nimesema pale kwenye mnara wetu wa Clock Tower, huu mkoa tumeukabidhi mikononi mwa watumishi, na shehe wangu wa mkoa pamoja na ndugu zetu wa Alkadria, Mungu akipenda mwakani tunataka matembezi ya ndugu zetu Waislamu. Gharama zote nitatoa. Tunataka ifike hatua watu waseme kuna nini huko, tuambie watoto wa Mungu wanafanya yao barabarani. Kwa jipangeni, kama ni mashindano ya Qur'ani, kama ni kuimba watu wakaswida, chochote kile cha kumtukuza Mungu, tutatenga siku, mtaiandaa. Mvua ikiwa haipo, kuna utulivu, tutatoa gharama zote serikali ili Mungu wetu atukuzwe. Ndugu zangu wa Kristo, mkitaka kuandaa mkesha wa maombi, mnataka kuita kwaya kokote dunia, chochote, tutalipia hizo gharama. Tunataka Mungu wetu afanye nini? Lazima tuwe na siku za watu wa kabila zote wanaokaa pamoja kuutafakari ukuu wa nani. Kwa hiyo shehe wangu, kwa kuwa wewe ndio kiongozi wangu, ndugu zangu Mabola wapo, ndugu zangu wa Solesuna wapo, kote pangeni, niambieni gharama hizi hapa. Mimi huyu Mungu naye mwabudu huwa hashindwi jambo. Tutatoa fedha, mkitaka nyama za kula zitakuwepo. Tunataka watu wamwabudu nani? Ndugu zangu, mtumishi wa Mungu Joe David na wapaka mafuta wote maaskofu, andaeni siku hiyo. Kama mnataka kwaya kuanzia asubuhi mpaka asubuhi ziimbe. Kama kuna kwaya iko Mwanza kwa Wasukuma wenzangu mnaitaka, tutaileta hapa. Kama kuna kwaya iko Mbeya kule kwa ndugu zangu, tutaileta. Kama ni kokote kule aliko, kwamba katika orodha yetu tunataka tumwabudu Mungu, lakini na huyu tunamtaka na huyu tunamtaka. Sisi upande wetu ambao mimi nipo, hatutaomba michango.
Tutafanya. Hagai sura 2 mstari wa 6 hadi wa 9 anasema fedha na dhahabu na kila kitu ni mali ya nani? Afu Makonda ni mtoto wa nani? Akienda kwa baba yake anakosa kitu? Tutahakikisha tunamtukuza Mungu wetu. Na nasema haya kwa sababu watu wengi wanapoteza muda kujenga madhabahu zinazotufarakanisha na Mungu wetu. Na ndio maana unakaa mahala utoboi, unakomaa utoboi. Kuna vijana hapo wameanzisha kampuni, ana gari moja tu. Mwisho wa siku anaenda kwa mwenzake akamwambia, wewe ulianza kabla ya mimi nilianza kabla yako. Imekuwaje mwenzangu sasa hivi unaendesha magari matano? Ah, wewe hujui tu hapa mjini kuna mambo. Na mambo anayokwenda kufundishwa, anaenda kwa mganga wa kienyeji. Anapigwa chale pale. Kuna kiongozi mmoja, mimi viongozi nawajua, kuna kiongozi mmoja amechanjwa. Siku moja akaniambia bana, nimehamishwa, ninamshukuru Mungu. Niambia kwa nini? Ai! Ule mji ili uongoze, yani wanaloga wananchi na wewe inabidi uende kwa mganga. Amechanjwa, anasema hapa nikivua utakimbia. Kwa hata mkitoona na zile suti jua kuna mambo mengi tunafanya nini? Tunayaficha. Lakini kwa sababu Mungu wetu hatujamtangaza kwa kiwango ambacho watu wakamkimbilia. Tumemficha na umeme wa makaa ya mawe. Kwa nini sasa hivi tunao? Tunawajua, tuna makaa ya mawe, tuna wagesi, tuna wanini, wa maji, tuna kila namna. Maana yake kwamba utajiri Mungu hajaishiwa kutupa. Ni sisi kujiconnect na Mungu ili Mungu afanye mambo kwenye maisha yetu. Si kama mnanielewa? Msinione kama mchungaji aliyeishiwa hela. Na wakati mwingine ukiongea maneno unasema, ah, huyu bwana huyu. Sikilizeni, msinione kama mtumishi wa Mungu aliyeishiwa nini? Hakuna nililoishiwa, kwa kuwa Mungu wangu hajawahi kupungukiwa. Na kuambia siri za mafanikio ambazo mimi mwenyewe ninaziishi. Lasi huyu hapa, huyu. Muulizeni Lasi hapa. Hata anaonaga tu vitu vinatokea. Na ndio maana hakuna ugomvi kati ya Makonda na Lasi wake, kwa sababu hela ni chanzo cha faraka. Mkiwa hamna hela kila mara unamwambia Lasi nataka safari, Lasi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Mwisho mzee wa sasa hii inatoka kwenye fungu lipi? Mimi ndio mkuu hapa nataka. Mtagombana bure. Kwa hiyo nawasihi wana Arusha, hakuna kuchukulia mzaha mambo ya maombi. Iwe ni kanisani, iwe ni msikitini, tukomae na Mungu. Kuna watu najua unaanza biashara vizuri, ukifika tu mtaji wa milioni 1, kuna mambo yanatokea, aidha ajali, inaweza kawa ya moto, kakaungua kaduka. Aidha ugonjwa, hela ina drop, unabidi ufunge duka, ile hela iende kwenye matibabu. Aidha msiba, yani wewe huvuki kiwango cha milioni 1. Na kuna watu nafahamu kwenye familia, mnapambana maombi ya dua na maombi kwa namna zingine, unashangaa hakuna mtu anayeolewa. Yaani kwenu harusi haipo. Ni watu wanazaa nyumbani na watoto wao wanazaa watoto wao, watoto wao kwa watoto wao. Unafikiri hapo unahitaji CCM kweli? Eti hapo unamhitaji Rais Samia afanye nini sasa? Hapa anahitajika Mungu. Unaweza kumkuta mtu ana hasira na serikali, ana hasira, kumbe ni mambo ambayo yanahitajika kwenye brother and sister yako, kwenye majibu yako, kwenye maombi. Utainunia serikali ya CCM bure. Rudi kwenye magoti ya nani? Mtu kakupa mtoto, umezaa, mnaelewana vizuri, katoroka. Unakutana na njemba nyingine na kuahidi maneno matamu, unaamini haya ndio yenyewe ya yule jamaa hayafai. Unakubali tena, mtoto wa pili katoroka. Hapo utaichukia CCM bure. Rudi kwenye maombi. Mimi naelewa chuki zingine kazi. Chuki zingine watu tulizonazo hatujaelewa formula yake. Formula yake ni kwenye magoti ya Mungu tu. Na baada ya hapo vifungo vitaondoka, uchumi utakuwa imara, Kwa jambo kama hili utafika sema jamani, hivi wako watu wangapi hapa? Nimebarikiwa jamani. Watumishi wa Mungu wote wapewe kinywaji. Unashangaa watu wanaanza kupewa kinywaji. Na hivi kweli hatuwezi kupata kinywaji hapa kwanza? Hebu fanyeni mpango angalau watu wanywe switch kwanza. Kwa hiyo mimi nawaombeni sana. Wewe usiwe na haraka. Kwa mfano unang'ang'ana hii, nikikaa sana kwenye maombi hapa nitachelewa, ngoja niende kwenye biashara yangu. Tangu umeuza mtaji umeongezeka kiasi gani? Yaani mpaka unamwacha Mungu wako unawahi kwenye biashara. Tangu umeuza umeongeza kiasi gani? Kuna watu hapa, hey, ngoja niwahi nikapike sie nikaachika. Ndugu yangu utaachika tu. Kama wakuachwa utafanyaje? Hebu tuwe na muda wa kuomba. Na kwenye kuomba, kwa nini mtu anapewa nafasi ya kutamka mwenyewe? Unatabiri hatima ya maisha yako. Ukiweza kujitamkia mema, yatatumika kuwa kumbukumbu na agano kati yako na Mungu wako, ili adui atakapotafuta hatia, yale maneno yanasimama kama mtetezi wako. Shehe wetu wa mkoa hapa amemwombea rais wetu mpendwa Daktari Samia na kamuomba Mungu amtume malaika wake ili apate kumlinda. Ona bahati na upendeleo uliopo. Sasa wewe kimbia maombi. Mimi naona tu hapa wako wanaotaka kuomba, wako wanamshangaa Makonda. Waendelea tu kushangaa. Tutatoboa wenzako na tuona hivi hivi. Niwaambie nisiwaambie? Kazi wangu nilikaa miaka 3 na miezi 6 nikiwa sina kazi baada ya kutoka kwenye ukuu wa mkoa. Kwa miaka yote hiyo 3 na miezi 6 niliwafahamu binadamu vizuri, lakini nilijua jambo moja, wote walikuwa watumishi wa Mungu ili nimjue Mungu vizuri. Kuna wakati unaweza ukaliingia cheo, kuna wakati unaweza ukaliingia pesa, kuna wakati unaweza ukaliingia marafiki, ndugu walioko kwenye mamlaka, kuna wakati unaweza ukaliingia afya yako. Ila Mungu anaweza karuhusu vyote vikaingia kwenye mgogoro. Marafiki wakakugeuka, pesa zikaisha, cheo ukakosa, na afya yako kawa mgonjwa. Na ndio maana mimi sina chuki na mtu, kwa kuwa wote walionifanyia ubaya nilihesabu walitumiwa na Mungu ili nisogee madhabahuni pa Mungu na nimjue Mungu wangu vizuri. Usimchukie mtu eti kwa sababu huyu ananifanyia roho mbaya, anataka mimi nifukuzwe kazi. Yule anakusaidia tu. Wasomao maandiko wanajua ya kwamba Farao alikuwa ni mtumishi wa Mungu kwenye kazi ya watu kwenda kwenye nchi yao ya ahadi. Asingekuwepo asingeenda. Nilipopata kazi nikajiuliza moyoni mwangu, miaka 3 na miezi 6 nimewajua binadamu. Leo nina kazi. Hii kazi ni yangu au ya yule aliyeniweza akanifanya nikaishi miaka 3 na miezi 6 bila mshahara? Nikagundua sio yangu, ni ya yule aliyenifanya niishi miaka 3 na miezi 6 bila nini. Unajua kilichotokea? Nimeweka agano kwa Mungu wangu. Nabii mkuu na mtumishi wa Mungu, tangu nilipopata wenezi, mshahara wote nimeweka madhabahuni pa Mungu. Nimetoka kwenye wenezi, nimekuja kwenye mkuu wa ukoo wa Arusha huu. Sijawahi kuchukua hata 100 ya mshahara wangu nikaila. Nimeiweka madhabahuni pa Mungu kwa sababu Mungu ndio amenifanya niwepo. Kwa hiyo ukichezea hiki kiti nilichokaa, unakutana na anayepokea mshahara ambaye ni Mungu wa mbinguni. Kama amenipa maisha ya miaka 3 na miezi 6 ya watu wote kunikataa, kunikimbia, kunidharau, Kunifungulia kesi, kunitafutia kila aina ya hatia, na Mungu akasimama nikashinda. Nimetamka kwenye moyo wangu na familia yangu ya kwamba kiti hiki sio changu, ni kiti cha Mungu mwenyewe, na mshahara atapokea yeye. Na ndio maana kila tunachokigusa ni sawa na mti uliopandwa kando kando ya mto ambao majani yake hayatakauka. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema haya si kwa ajili ya ufahari, kukutia moyo tu kwamba nikisema Mungu ninamaanisha. Na ndio maana nikiwaambia watu rushwa ni adui, sitaki, ninamaanisha sitaki rushwa. Na Mungu anafungua milango na naona baraka zake kwenye maisha yangu. Na tangu nimefanya hivyo ninaona ninakuwa si tu kiroho, hata kiuchumi pia. Sasa wewe acha kutoa sadaka, komaa tu kwamba una save fungu la kumi usitoe, wewe hangaika tu. Wewe ukificha fungu la kumi usitoe, kumbuka kwamba Makonda mshahara wake wote unaenda kanisani. Usipoenda kwa shehe pale ukambariki, ukaamua kufukia hiyo hela, nikimpa shehe atanufaika. Shauri yako. Ndio maana unaona Mungu anafungua milango, shehe anaendesha Discover ya milioni 100. Wewe komaa tu na hela yako. Na shehe wa mkoa, watu wasikonee wivu. Baraka zinaanzaga kwenye kichwa, zinashuka kwenye ndevu. Kuna siku moja kazi atajikuta anakula maisha, yanakwenda tu, anakula maisha, anakula maisha. Mwisho wa siku watu wote maisha yafanya nini? Kwa sababu kiongozi akiwa na baraka, milango ya Mungu ikifunguka, hata nao waongoza wanaishi vizuri. Mimi nawaambiaga viongozi wangu wa siasa hapa, sitaki diwani maskini. Kuna madiwani hapa? Madiwani mpo? Hebu msimame madiwani tuwaone. Hatutaki diwani maskini. Tafuteni hela. Ili tukija kuwagongea hata tunaomba nauli ya kwenda hospitalini Mount Meru, mna hela za kutupa. Huwezi kutoa kitu usichokuwa nacho, si ndio? Sasa nyinyi kalieni majungu tu. Badala ya kutafuta hela mnapigana vichwa nyinyi kwa nyinyi, shauri yenu. Jamani, mimi ninawapendeni, sitakuwa na muda tena wa kusimama hapa. Baada ya hapa ni maombi, nitakuwepo hapo na mimi nataka kuendelea kuomba. Lakini ukirudi nyumbani kwako, endelea kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan na uhakikishe unajiungamanisha kwenye amani ya taifa lako. Ndugu zangu, najua saa 7 kasorobo tutakuwa msikitini pale, na penyewe tutaendelea kuomba kuhakikisha kwamba tunajiungamanisha, lakini pia tuombe moyo wa uzalendo. Sambamba na hilo, tusisahau kuwaheshimu wazee wetu waliotutangulia, kwa kuwa baraka walizonazo ni nyingi kwetu. Maneno akiyatamka ya baraka hapa yanafungua milango yako mingi. Nawashukuru tena watu wa kwaya. Najua kuna kwaya nimeambiwa tuko na ndugu zangu wa Roman Catholic, tuna kwaya kutoka KKT, tuna kwaya kutoka kwa Sabato, tuna vikundi vya kaswida. Leo tutazikiri hapa, tutafanya zikiri hapa. Tunaelewa jamani? Hapa mambo yatafanya nini? Hakuna kutulia. Lazima kila kitu kiende vizuri. Wangapi wanamuonea aibu Mungu? Kuna watu wanamuonea aibu Mungu hapa? Wapo? Wangapi wanamfurahia Mungu? Ninawatakia kila laheri katika sikukuu yetu ya Krismasi. Nawatakia heri ya mwaka mpya 2025. Mkesha wa 2025 tutaufanyia pale Clock Tower. Tutakuwa na nchi 12, tutafunga mitaa, tutakula na kunywa, tutacheza na kuimba. Na saa 6 kasoro 20 watumishi wa Mungu watasimama kutuongoza kwenye maombi, na baada ya pale tutaanza kukaunti mpaka saa 6 kamili, na mafataki yatalia katika huo mkoa kuashiria utawala wa Mungu wa kutuingiza mwaka 2025. Kama una maombi yako jiandae. Kama una mtu wako wa kutoka naye jiandae naye. Lakini tarehe 24 ya mwezi huu wa 12 ninaomba kila nyumba ifanye kikao. Kila nyumba iwe na kikao. Tarehe 24 ya mwezi wa 12 naomba kila nyumba kuwe na kikao. Na kikao hicho kiongozwe na ajenda moja tu. Tumekubali kuendelea kwa hivi mpaka mwaka mpya unavyoingia au tunataka mabadiliko? Na yale mtakayokubaliana muombe kama familia ya kwamba haya tumekubaliana, tunaomba mkono wa Mungu uwe na sisi ile 2025 hiyo mwaka wa tofauti. Watumishi wa Mungu, utalii ambao Dr. Samia ameongeza chachu hapa katika mkoa wetu una mambo mengi yaliomo yanayoweza kubadilisha maisha yetu, lakini familia zetu haziko tayari kutumia nafasi. Kwa mfano, tumejipangaje kama familia kuhakikisha kwamba tuna watoto wenye sifa za kuajiriwa kwenye makampuni ya kitalii? Wakati Daktari Samia Suluhu Hassan anaongeza na kuita wawekezaji kutoka nje kuja kujenga hoteli Arusha, tumeandaaje watoto wetu kuwa na sifa za kuwa mameneja na masupervisor wa zile hoteli? Wakati rais wetu analeta watu wa kuweka viwanda katika mkoa wetu, tumeandaaje watoto wetu kuwa na sifa za kuwa na kazi kwenye hivyo viwanda vya magodoro, viwanda vya kutengeneza neti, viwanda vya kutengeneza nguo, viwanda vya kutengeneza mataulo? Au tunataka tukae kama watazamaji? Ninaomba kila nyumba ifanye kikao na ifike hatua tuteuane ya kwamba kwenye sekta ya utalii wewe Makonda utatuongoza kama familia. Kwenye sekta ya madini wewe Juma utatuongoza. Kwenye sekta ya hoteli wewe Hamisi utatuongoza. Lazima maamuzi yafanywe kwenye ngazi ya familia. Nawapenda sana Wachaga mno. Kuna Wachaga hapa? Wachaga mpo? Utamaduni wa kurudi nyumbani kusherehekea si tu kwa ajili ya kula nyama, ni pamoja na kuulizana mwenzetu unaendeleaje? Biashara yako imekuwa, mbona kama bado uko vile vile? Unamfahamu mtoto wa fulani anafanya biashara kama yako, kwa nini usiende ukakope ili ongeze mtaji ukue? Utamaduni huo wana Arusha tusiuache, tuuchukue na tarehe 24 tuweke kikao. Kuna watu mnawafahamu, mnawachukulia poa, lakini wao wanauza biashara ambayo wewe unahitaji raw material zao. Na kwa sababu hatukai kwenye vikao, hatujadiliani, kila mtu anafanya siri, biashara yake anamficha mwenzake. Matokeo yake akianzisha mtu kuuza dagaa hapa, mwingine wa pili anakuja anaanzisha dagaa, wa tatu anaanzisha dagaa. Sasa wateja wako 200 tu, mkiweka wauza dagaa wakawa 300, hamuoni kama mnakosa wateja? Sio kama mnanielewa? Hivi nyinyi mna airport, Kilimanjaro International Airport. Ndege zinatoka Europe zina moja kwa moja mpaka zinatua pale. Alafu karoti mnaweka barabarani, mnapanga, zinaoza, hazina wateja. Kweli hiyo ni akili? Huko duniani wanahitaji karoti. Za kwetu ni organic, zina thamani kubwa. Lakini sisi tunapanga barabarani pale, tunasondeka kwenye magunia ya sandarusi pale, tunatafuta wateja. Mpaka inafika kipindi mvua inanyesha, zinaoza. Tuna uwanja wa ndege uko pale, tuna uwezo wa kupakia karoti zetu tukaenda kuuza Amsterdam kule na kwenye supermarket zikawepo. Kwa nini? Tumejifungia, hatujadili. Tuna vitunguu hapa havina soko, lakini Dubai pale ni masaa 5.
Vitunguu vinatoka Vietnam. Ukienda supermarket ya village hapa na Shoppers unakuta kuna machungwa yametoka South Africa. Hali ya hewa nzuri iko Tanga pale. Hivi hatumhitaji Mungu kweli sisi? Ukienda Same pale utakutana pale na tangawizi. Alafu hazina soko. Zinanunuliwa mbichi, zinavuka pale, wanaziprocess, wanazipaki, tunazikuta kwenye maduka yetu. Hebu tuamke jamani. Hebu tufanyeni vikao vya kimkakati wa makusudi. Haya mambo hayahitaji mtasingizia chama, si serikali, si. Sikilizeni bana. Mkiamua mnatoboa. Mbona wengine wameamua na familia zao? Serikali hii kuna watu wametoboa. Hiyo ambayo wewe unanungunika, kuna wenzako wamefanya nini? Na mimi mwenyewe nikiwemo. Sasa wewe kaa tu unatafuta sababu, unajua wanapendeleana wao tu. Kwa nini na wewe usiwe na sifa za kupendelewa? Kwa watumishi wa Mungu naombeni sana, mnisaidie. Tufanye vikao vya familia. Kuna watu wanapata ajira, wanaharibu, wanaleta sifa mbaya kwa vijana wengine. Lakini kwenye familia akionywa, akakalishwa na familia yake, atakuwa mtu bora. Akienda kule watamuuliza, hivi kwenu hakuna kijana mwingine mtaani wa aina kama ya kwako? Wanaosoma maandiko wanajua. Hivi Yusufu angeombwa CV na Potifa ili waongezeke watu kwenye ile kasri, ingekuwaje? Yusufu kaingia kwenye familia imebarikiwa, mifugo imeongezeka, mpaka wamempa na nafasi ya juu zaidi, kwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye nini? Mwenye baraka. Kwa tukikaa kwenye familia, tukaweka kikao, tukajadiliana, tukaombeana, mimi na hakika 2025 utakuwa mwaka wa tofauti sana. Jamani, nitaongea mengi kwa sababu nimefurahi kuwaona. Lakini lengo langu ni kuweka msingi wa kuendelea kuomba. Tusiache, na tarehe 25 kikao kifanyike. Nabii mkuu, kikao. Ni kukubaliana kabisa. Unasikia askofu? Ni kukubaliana kabisa. Tunataka tutoboe au tubaki tulivyo. Mimi mwaka mmoja nilikuwa namwambia mamangu mzazi, umaskini nimechoka. Akasema unafanyaje sasa? Nikamwambia mimi nimechoka. Kwa sababu kwetu baba yangu hajawahi kwenda la kwanza, mama yangu ndio msomi darasa la 7. Alafu leo nimepewa mkoa wa wajanja kama nyinyi. Hivi unaonaje hiyo familia? Unafikiri sio? Unaweza kusema unajua anasema tu. Mimi hakuna wa kunibeba. Baba hajaenda hata la kwanza. Mama ndio msomi darasa la ngapi? Na tulikuwa tunauza genge ndio tunapata ada. Na kuna kipindi mambo ya mikopo haya wakaja wakachukua mpaka vimakochi vya nyumbani na shule nikasimamishwa. Lakini tulikomaa na tukaweka agano na Mungu na leo tuko hapa. Kwa hiyo usiniambie oh, mimi familia yangu maskini. Kuzaliwa kwenye familia maskini sio kosa. Kosa ni kubaki na umaskini. Yaani mpaka unazeeka ukiwa maskini. Ah, hiyo ni kosa kubwa mno. Ni mara 10 tukuone kwenye ofisi za serikali unasema jamani mimi kuna eneo langu. Angalau basi useme ulidhulumiwa. Wewe kwenye mali haupo. Hata waliodhulumiwa haumo. Naibu waziri wa madini. Yaani hata kesi ile kumuona mtu amekuja wizarani, unajua mimi nilikuwa na nyaraka zangu, angalau yule mzee wako wa miaka 100 yule. Nimeona juzi amerudishiwa eneo lake. Mzee ana miaka 100 kapiga kelele, angalau serikali imeingilia eneo lake, amepata na malipo milioni 100 na kitu na 50. Kapata na hela yake angalau. Hasa wewe mali huna, hata kudhulumiwa hauna. Kwa kuzaliwa maskini sio tatizo. Tatizo kuung'ang'ania umaskini mpaka uzeeke nao. Hebu mwambie hilo jambo ndugu yako kwanza. Hebu ambizaneni hapo. Kosa ni kubaki na kuung'ang'ania umaskini. Alafu nasema Mungu ni baba yangu, na ndio aliyeumba mbingu na nchi, huna ulisi. Ah, unajua sisi tunaenda mbinguni. Ah, nenda basi tuache sisi kwanza. Ndio maana andiko la Mungu linasema nawaona wana wa mfalme wakitembea kwa miguu.
na watumwa wakiwa juu ya farasi. Mungu amekuita, akakuumba kwa mfano wake, akakuweka katika ardhi ya Tanzania na kipande cha Arusha amekumilikisha. Ni wakati wako wa kumiliki na kutawala. Mungu wangu awabariki sana.